Leo bana, nimeamua kuwaletea mgeni wangu mmoja ambaye alinitumia email kwenye paulmagola@gmail.com, paulmagola@gmail.com, lakini pia kwenye email ya kampuni yangu ya liveyourdreamtz@gmail.com. This guy nilivyoisoma ile email, sio kama ni mtu ambaye amenitafuta kwa mara ya kwanza. He this that a guy ambaye amekuwa akinifuatilia mara kwa mara kwenye social media, inaonekana kwenye Fumbuka TV, kwenye Fumbuka, kwenye kipindi cha Fumbuka, zile inspirations zangu, lakini pia kwenye social media sehemu ya Instagram, Twitter, LinkedIn na Facebook hopefully, ya kulingana na maelezo ya kwenye ile email.
Yeah, yeah.
Sasa nikasema maybe inawezekana ukawa na wazo la kufanana la kwake. Nikamwambia kwamba naomba njoo huku napokaa ili tuje tuonane tuongee. Anayemwalika of course, tuko hapa Kapi Point.
Ndio.
Unajisikiaje kuwa kwanza Kapi Point?
Ah, kwa kweli najisikia salama kabisa na kuna kaupepo fulani hivi ambako sehemu zozote hizo kakapata kiukweli.
Amani ipo eh?
Kuna upepo tofauti.
Yeah, mwalimu wangu mmoja alikuwa anasema kwamba God the top because it's overcrowded at the bottom.
Overcrowd the bottom.
At the bottom is overcrowded. Yani kule chini hamna hewa nzuri kwa sababu kila mtu yuko kule, lakini go the top, kule juu kuna watu wachache.
Kila mtu anakuja.
Okay, hebu waoneshe kidogo. Hapa ziwa liko hapa chini na unaona meli and unaona meli, mandhari kidogo inaelezea ni sehemu nzuri of course, kwa sababu saa zingine huwezi tu kufikia sehemu nzuri kama if you can't dream being in a nice place you can't be.
Mm.
Kwa hiyo hii ni Kapi Point.
Ah, ni sehemu nzuri sana, natamani siku moja ningefika. Kuna sehemu kuna mawe pale.
Au kurusha menda niogelee.
Eh, nikaogelee nijifurahishe.
Wakati niko mdogo nilikuwa natamani sana kama nilikuwa natamani kama ukiwa kwenye boat alafu unatamani kwamba labda nishushwe nitembee, mbona it's too flat, yani kwenye flat labda nishushwe nitembee haraka haraka hivi, tazama kweli
Ndio, unatamani nitembee, tembea haraka haraka. Mpaka ufanye kama Yesu alivyotembea.
nitembee kama Yesu. Kwa hiyo of course it's kind of miracle, lakini sijui kama inawezekana kutembea ziwani, sijawahi kujaribu na sidhani kama inawezekana kwa sababu ya density na itakuwa miujiza eh?
Ndio. Na hata ikitokea itakuwa ni miujiza tena. Itakuwa ni miujiza.
Okay, asante sana. Kwa hiyo atajitambulisha kidogo, utajitambulisha kidogo wasikilizaji, watazamaji waweze kusikia unaitwa nani, na if possible itakuwa vizuri kwako kuelezea kidogo kuhusu mambo uliyoongea kwenye email.
Sawa kabisa. Ah, asante sana, ndio. Ndio. Namna jinsi ya itakuwa vizuri sana kwa sababu mtazamaji pia anatutazama na anahitaji kujua vingi kutoka kwa Paul Magola.
Okay, asante sana. Okay. Karibu sana kaka.
Asante sana. Paul Magola, kwanza la shukrani sana kwa kukubali wito wangu na pia kukutana na imani una kazi nyingi sana na una watu wanakutafuta wengi sana.
Yeah.
Kwa kweli kukutana na wewe ni mtu mkubwa sana na umekubali kabisa tuweze kuwa pamoja. Kwa majina anaitwa Andrea Amos Masanja na pia leo nimepata bahati kukutana na moja kati ya vijana ambao wanivutia sana kwa namna jinsi kazi zake anavyozifanya. Mimi pia ni mfanyabiashara, nimekuwa nikimfuatilia kupitia social platform, yani mitandao ya kijamii. Kwa mfano kuna Instagram, Facebook na YouTube pia. Nimekuwa nikimtafuta sana na Twitter kwa namna jinsi anavyofanya kazi yake kwa ubora. Amekuwa akinivutia kwa namna kwa kazi yangu ambayo ninaifanya. Na imani unaona kazi nyingi ambazo na biashara mbalimbali pia. Paul Magola yupo kwa ajili yako bana. Ngoja mimi nimsikilize ili nipate mengi zaidi kutoka kwa Paul Magola. Paul Magola, wewe ni mtu ambaye unani-inspire sana kwa namna una akili ya kuona mbali, kwa sababu naomba unipe ushauri ambao utanifanya mimi nifike mbali zaidi kwa biashara ambayo nimeifanya hadi sasa.
Ndio. Utakuwa salama, utakuwa vizuri kama nikielezea kidogo kuhusu yale mambo uliyoandika kwenye email.
Ndio, nitakuwa yani, elezea kwa sababu sio kibaya.
Listen, kwa watazamaji wote wa kwenye watu wote ambao wamesubscribe kwenye YouTube channel ya Paul Magola na marafiki zangu of course wajasiriamali na wafanyabiashara, na nilipenda sana idea yake kwamba yeye ana pesa mkononi na anatamani kufanya biashara, lakini nikaona kwamba kwanza niweze kukutana na mtu mwenyewe, kwa sababu najua counseling ama being a professional consultant, if you want to do well you better meet the person, especially lazima uweze kukutana na mtu face to face. Kuna watu hawafiti kwenye vitu fulani, lakini wanatamani vile vitu fulani. Example, mimi sifiti kwenye biashara ya nguo, lakini inawezekana nikawa natamani kuuza nguo, lakini kumbe sifiti.
Unatamani kuuza nguo.
Kwa nini? Kwa sababu mimi kwanza sio mtu wa mitindo na nini, kugundua okay, hii nguo iko kwenye kipindi kizuri, hii nguo si ndo
Inatoka fashion, unahitaji fashion.
ndo fasheni. Kwa hiyo lakini napenda nguo na unaweza ukaniona mimi navaa tu nguo ili mradi iwe nzuri basi, lakini ukiongea na mtu wa fashion atasema ah ah, no, hii alama isingekuwepo hapa, ingekuwa hapa, hii nini ingekuwa hivi, au pengine hata hii kukunja labda ni makosa, lakini nimezoea sana.
Simple, simple and clear.
Kwa hiyo kuna watu wanafanya biashara zile ambazo sio za kwao, yani sio, it's not their type business, kwa sababu you have to identify your type business. Kwa nini? Kwa sababu we have self interest apart from giving service, we have self interest. Mfano, mi napenda mambo ya uchumi na nasoma, nafanya research, nafanya nini, nafanya nini. Kwa hiyo kwa sababu napenda hayo, ndio mara unaweza ukaniona kwamba I'm traveling mbali mbali, sehemu mbalimbali na nini, kwenda kufanya hicho hicho kitu, kwa sababu kwamba kwanza that's my self interest. Kwa hiyo kwenye kesi ya mdogo wangu Masanja, jina jingine nini? Ya Masanja mimi ni rahisi sana kukariri kwa sababu ni Masanja ni jina la kanda ya Ziwa
Kwa sababu kanda ya Ziwa la Kisukuma kule Unyantuzu, Unyantuzu.
la Kisukuma.
Jina langu kwa urefu sana naitwa Andrea Amos Masanja.
Oh, Andrea Amos Masanja, yes.
Andrea Amos Masanja.
Okay. Kwa Amos Masanja alichokuwa nakiongea, of course it's good. Watu wengi wanatoka masomoni na wana, of course juzi kati pia nimepata nani call ya mtu mmoja ambaye babake ni tajiri sana na amewahi kuwa waziri, lakini dogo alikuwa anasoma Uingereza na amepata pesa kama shilingi milioni 200. Babake anasema you have to start your own business. This guy akawa amenipigia simu akasema no, we need a meeting. Hatujakutana bado kwa sababu nimekuwa kwenye kimbia kimbia zangu na nini lakini same akiwa na same case kama ya kwako.
Tana bado.
Yaani cha kwanza unapoamua kuingia labda kwenye biashara, of course lazima kwanza uweze kutizama, usiuburuze moyo wako.
Sawa.
Kuuburuza moyo wako ni ile ya kwamba kwa sababu nina milioni 10 sasa nikafungue duka la nguo, kumbe wewe sio mpenzi wa nguo.
Sio mpenzi wa nguo.
Kwa sababu na milioni 10 labda nikafungue baa, wewe sio mpenzi wa mambo ya, sio mpenzi kabisa wa club, wa bar, wa bia, au pengine hata sio mlevi. Kwa sababu na milioni 20 30 labda nianzishe kanisa, kwa sababu utakusanya sadaka si na nini na nini, lakini wewe sio mfuasi mzuri sana wa mambo ya Mungu, si mambo ya kwenda mbinguni, si mambo ya nini na nini na nini. Wewe kwako upendo wako wewe ni bata, yani mambo ya club, ya nini, music, whatever. Kwa sababu una milioni labda 30, sasa labda ulete gari ufanyishe labda nini, uanze kubeba watu kutoka point A kwenda point B. Lakini wewe hupendi mambo ya usafiri safiri. Kwa hiyo it's a big challenge. Cha kwanza ambacho tunakiangalia kwenye biashara ni personal interest, yani interest. Uko interested na vitu vya aina ngapi? Unaandika vile vitu ambavyo uko interested navyo, they have to be at least 25. Kuna vile ambavyo ushawahi kuviona mtu anafanya and you become so interested. Kuna vile ambavyo ushawahi kuvifanya moyo wako ukapenda sana hata kama havikukupa faida. Kuna vile ambavyo huwa unaona watu wanafanya moyo wako unapenda sana lakini unapenda faida. Kwa hiyo unaviandika hizo varieties za like 25 interests. Yani niko interested kwenye vitu 25. Music, dancing. Mfano mimi pia napenda kusafiri. Mimi pia napenda muziki. Mimi pia napenda kusikiliza mambo ya success stories za watu mbalimbali. Mimi pia napenda sana kufanya uchunguzi.
Uchunguzi wa kitu.
Yaani napenda kufanya research ya nini nini. Hivi kwanza kwa nini, kwani haya mawe yalizama au yalivikwa vipi?
Tokea nini?
Yaliumbwa au yalifanya nini? Okay. Kwani biashara kitu fulani wanafanya mpaka uwe na umri gani? Kwa hiyo okay, kwani mtu inapofika kipindi amejinyonga, what's the source point? Yani I'm kind of curious kutaka kujua vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba baada ya hapo unakuja sasa unaanza kuvipunguza vile vitu.
Punguza vile vitu.
Umeandika vitu vyako viko 25 vile ambazo tunaita personal interest, alafu unaanza kuvifanyia mchujo.
Sawa.
Okay, nimeandika 25,000. Hivi 25 unakuwa unavisoma at least 3 times a day, mara tatu kwa siku. Asubuhi ukiamka unavisoma vile vitu, mchana kama labda ni after lunch ama before lunch unaweza ukasoma vile vitu if you get time, ama kama huwezi, lakini unaweza ukasoma usiku ukitaka kulala.
Jioni je.
Meaning, unajua kwamba binadamu wa kawaida anawaza mawazo ya 40,000 mpaka 50,000 kwa siku, thoughts. Unakaa hapa unasema kama singi ningekuwa Paul Magola, mimi ndo ningekuwa nasikiliza sana, mimi ndo na mimi ningepata muda wa kuongea, lakini kule nyumbani macho hiki na hiki, lakini hivi baba akisikia yeye lakini mke wangu sasa, demu wangu akishaisikia atasema, yani those are thoughts in the circulation, yani ni mawazo yanakuwa kwenye Mzunguko wake pa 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 pa. Huyu paka angekuwa kiume ingekuwa vipi? Angekuwa kike ni hivi hapa ungeleta bia hivi, ukilewa utadondoka hivi. Yani hata huko kanisani sometime, fascinating enough ni kwamba you can be in a church lakini bado you still thinking about the positive, negative thoughts.
Ndiyo mchana.
Huyu padri na yeye kwani asingekuja hivi? Bora angekuwa mweupe. Lakini da, huyu dada alienda kutoa sadaka pale, ameumbika sina nini. Sio kwa sababu sio kwamba unapata dhambi sana, lakini yale ni mawazo yanakuwa kwenye circulation, no way, and you can't protect that kwa sababu it has to be so, no way. Na unaweza ukapanda kama ushawahi kuona, mimi I normally laugh on this kwa sababu nikipanda gorofa, nikienda kama ni gorofa ya 10 ya 12, nikichungulia chini nasema hivi, mimi Magola nikiruka hapa, je, nikifika kule chini nitaumia? Lakini sasa kwanza, lakini nitaenjoy sana kutoka hapa pa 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 bule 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 mpaka kule chini. Lakini if you go there you feel the pain, you get the pain, na pengine unaweza kufa. Lakini unawaza hivyo, sio kama unakuwa uko crazy, lakini unawaza hivyo kwa sababu mawazo yanakuwa yako hivyo kwenye mzunguko wake. Kwa hiyo binadamu wa kawaida ambaye kabisa mwenye akili yenye uwezo iliyo sawasawa anawaza mawazo 40,000 mpaka 50,000 kwa siku within a 24 hours na dakika 86,400.
See?
Kwa hiyo ni siku moja.
Siku moja tu.
Anawaza ujinga ujinga na mazuri na nini, mawazo 40,000 mpaka 50,000. Na bahati mbaya zaidi, 80% ya mawazo ya mwanadamu anayowaza kwa siku huwa ni ujinga tu, too negative. 20% ndo positive.
Positive.
Na 20% anajaribu sana kuyafanyia kazi. Hili niliwaza sana leo nifanye kazi na nini, afu baada ya muda fulani, kwenye hiyo 20%, 15% yote yanafeli. Mawazo 5% tu ya ubongo wa mwanadamu ndiyo kidogo huwa anajaribu kuyatendea haki kwa siku yenye ambayo ni masaa 24 na sekunde 86,400. Kwa hiyo this is how human minds operate. So ndio sababu nayokuambia kwamba ukiandika vile vitu vyako ukavichuja ukavichuja vikafika labda kama vitano, and you read them, labda unavisoma mara mbili au mara tatu kwa siku, kila baada ya muda fulani unasoma, okay, ni mimi napenda moja mbili tatu, moja mbili tatu, moja mbili tatu, kwa muda fulani, for consecutive within 5 days they become you, vile vitu vinakuwa wewe.
Siku.
Kwa nini? Maana ya kuvisoma haraka, kwa sababu mwanadamu anawaza vitu vingi sana. Sasa ukiviandika tu mara moja ukaviacha, unavisahau.
Unavisahau hapo.
Yes. Ukishavifanya hiyo sasa, hilo ni zoezi ambalo ni kubwa sana kwenye kuchagua business idea.
Sawa. Sawa.
Kwa nini? Kwa kupata ile self interest. Kwa kama viko 25, ukisafiri navyo kwenye siku 3 unaweza ukavichuja tena ukasema okay, hasa hivi naangalia what are the top 5 best idea au best interest idea on myself, kwenye upande wangu. Mawazo yale matano sasa ambayo nayapenda sana ni yapi? Baada ya kuwa umeshasafiri unayasoma asubuhi na jioni, asubuhi au mchana na jioni, asubuhi mchana na jioni, so they become you. Then now you came to evaluation, unayafanyia tathmini, unachuja, unabaki na matano.
Baki na matano.
Baada ya kubaki na mawazo matano, Masanja, utakachokifanya unasafiri tena yale mawazo matano, ikibidi unaongeza muda wa unayasoma kila mara, kwa sababu matano ni machache tu. You can have them on a business card ama kwenye kakadi kadogo, you travel with them anytime you get an opportunity, ama kila muda ukipata muda fulani ambao hauko busy, unaweza ukasoma tena hivyo vitu vyako vitano. After like a long time period of time, like kama 5 days ahead, unaweza ukasema tena no, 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 nataka nivichuje tena hivi vitu, nibaki na vitu vitatu.
Angalie kilicho bora, vile vilivyo bora.
Nataka nipate top best 3 idea that I can do.
Best street.
Kwenye kuchagua mawazo sasa, watu wengi wanakwenda kinyume kwa sababu ya kitu kimoja. Unakuta vile vitu vizuri kabisa unavyovipenda they are too expensive, ni vikubwa kuvianzisha ukilinganisha na mtaji wako. Don't think about that. Yaani weza unataka kuanzisha labda kitu kikubwa sana, na ndo unachokipenda sana. Don't worry, usikifute kwa sababu ya gharama yake. Lakini vikishabaki vile vitatu, unaangalia kipi hasa nataka nianze nacho, haijalishi kuhusu gharama.
Sawa.
Ukishasema hiki hapa, then you need a coach. Unahitaji kupata mshauri ambaye anaweza kukufundisha how to localize so you can start them small. Jinsi ya kuweza kulocalize. Kulocalize ni kunyumbulisha.
Mbulishe.
Wazo langu ni kufanya biashara ya kimataifa, unanyumbulisha, una localize In the way kwamba you can start with whatever capital that you already have. Yani unanyumbulisha kwenye kile kiwango cha kwamba sasa naweza hata nikaanza na huu mtaji wangu wa milioni 2 au milioni 5 au milioni 10 au milioni 20, naweza nikaanza na hii hapa. Lakini usilikimbie wazo kwa sababu ya kwamba ninahitaji gharama kubwa sana. If you can't localize by yourself, ask for help. Kwa hiyo kitu unachoweza kukifanya ambacho ningependa sana kukifikiria, of course, cha kwanza uweze kuandika mawazo yako ambayo umewahi kuisikia, kuyaona, kuyafanya, kujaribu au kuona mtu anafanya and you get so interested, unaandika vile vitu. Alafu baadaye fanya ule mchujo. Vitakavyobaki vile vichache kama ni hao matatu, sasa unaongeza muda wa speed ya kuyasoma mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara kila unapopata muda. Alafu baada ya hapo unatafuta sasa ile wazo ambalo unalipenda zaidi kati ya yale matatu regardless of the cost.
Ulitumia
Kuhusu gharama ya lile wazo, that's none of your business. Yaani wewe madam umependa wazo fulani, sema nataka nianze hili, alafu tafuta mtu ambaye anaweza kusaidia kulocalize so you can start small, kulilocalize, yani kuinyumburisha ili uweze kuanza kidogo, lakini usilikatae wazo kwa sababu ya gharama zake. Ukishaanza lile wazo sasa, kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, you need to develop, unalazima uweze kutengeneza personal development, yani akili ya kujiendeleza, kulielewa zaidi hilo wazo ambalo umeamua kulifanya.
hilo wazo ambalo nimeamua kulifanya. Sawa,
Yes, ili at least kwa sababu the more you learn about that kind of idea, that particular idea, you become so sophisticated on that area, so you can get a lot of techniques on how to go about that idea. Lakini usipotengeneza tena akili ya kujiendeleza, kulielewa vizuri hilo wazo, hauwezi kufika nalo popote, kwa sababu kadri unavyozidi kwenda mbele, unajua kwamba what you know today, vile unavyovijua leo ndio vile vilivyokufikisha hapo ulipo leo.
ndio
Elimu yako, wa marafiki zako, kitu gani, uelewa wako na of course passion yako na jitihada zako ndio zilizofanya ufike hapo ulipo.
marafiki. Hebu unaweza ukarudia hapo ili niweze kuzibaki vizuri hata nikiwa nafanya business yangu.
Okay, nimesema matokeo ya maisha unayoishi leo ndo pure, ndo uhalisia wa uelewa wako ulionao, wa marafiki zako ulionao na uwezo wao wa kufikiria, wa kuchangia kwenye mawazo yako. Lakini pili, ndio uhalisia wa akili yako ilipofikia leo, na ndo uhalisia wa kile unachostahili kupata leo.
Nachostahili kukipata leo.
Sasa ukitaka kupata sasa zaidi, lazima uweze kuongeza nini? Upeo.
Leo akili
Kama una marafiki ambao wote wanawaza kuhusu milioni moja moja, laki tano tano na nini, you can change. Unatafuta marafiki wengine ambao wanawaza kuhusu milioni 5, milioni 10, milioni 15 kwenda mbele. Kama una marafiki ambao wao wanataka kufanya kazi kutoka muda fulani tu mpaka muda fulani, no. Sasa ukitakapoongeza utapata marafiki wa kuanza pakubwa zaidi ya pale. So kadri upeo unapokwenda juu ndivyo kadri kipato chako kinavyozidi kusogea kuja juu, kwa sababu pesa ni kitu cha ajabu sana.
kubwa zaidi ya pale nilipo juu,
Money is the seduction game. Yani pesa ni kama ni kamchezo fulani kakutongozana. Yani pesa haiendi kwa mtu ambaye haitongozi, yani ambaye haifuatilii wewe vipi, wewe vipi, wewe vipi. Yani mtu ambaye haifuatilii pesa haiwezi kumfuata, yeah, kwa sababu pesa sio kama hivyo.
huwezi ukaipata
Yani pesa ni kama mwanamke. Ukitengeneza mazingira mazuri, kwa maana kwamba ukawa na marafiki wazuri ambao wanawaza kupata pesa au wanawaza kushirikiana kufanya na ukaingia kwenye ule ushirikiano, you can earn together, wote mnaweza mkapata.
ukapata kile ambacho
Lakini ukikaa na watu wanaosikitika tu, yani kwa kweli sisi maskini wa Mungu, sisi nini na nini, wanaolalamika kila mara, baada ya muda fulani na wao utaanza kulalamika.
maisha unaanza kulalamika tena.
Yes, kwa hiyo pesa inahitaji inakaa kwa mtu ambaye anaitengenezea mazingira.
Kwa sasa Paul Magola, kama sisi wafanya biashara na mimi bado kijana, changamoto ninazo nyingi na umesema kwamba kukaa unalialia, unajua vijana tupo wengi na wafanya biashara wenzangu ambao ni vijana pia tumeanza kufanya hizi biashara ndogo ndogo hata pia tulivyotoka shule.
Yeah.
Ndio maana nikakutafuta na ili uweze kunipa mambo mengi, na sasa hivi unanipa vitu vingi sana ambavyo vitaweza kunisaidia kukuza biashara yangu. Ili swala la kulialia kwamba au marafiki ambao tunakuwa nao sasa ni waache ni waache nitafute marafiki wengine ambao watakuwa wanaanza kuanzia milioni au nifanye
Wote mnasikitika. Kitu cha kwanza, kusikitika sana ni kujijengea hofu. Kujijaza hofu sana ni kujiongezea uoga. Kujiongezea uoga sana ni kujipunguzia nguvu ya kupambana, kwa sababu kila unapoongelea kwenda mbele zaidi, maanake unaongelea kuongeza challenge, changamoto kwenye maisha yako.
nguvu ya kupambana.
Sasa Mkikaa na mtu ambaye wala kila mkikaa mnasikitika tu, mnalalamika tu, kuwa makini sana, kwa sababu huyo mtu anajaribu kukuvuta kwenda chini. Ipo video kwenye YouTube channel ya Paul Magola ambayo nilikuwa naongea dalili za kufilisika.
Nilitazama na ina watazamaji wengi sana, na kuna rafiki yangu mmoja hadi sasa anaifuatilia na alipata vitu fulani ambavyo vilimbadilisha kiukweli.
Yes. Na ina watazamaji wengi sana. Yes. Yes.
Nitakukutanisha, nitakuja nikukutanishe naye muweze kukutana pia.
Hakuna shida. Yaani moja kati ya dalili za kufilisika au dalili za kuishiwa ni kupungua kwa simu, kupigiwa simu na watu wenye kipato kikubwa kuliko wewe, majina makubwa kuliko wewe, heshima kubwa kuliko wewe, uwezo mkubwa kuliko wewe kwenye namna mbalimbali, na kuongezeka kwa simu za watu wenye uwezo kama wako kushuka chini.
Wenye uwezo kama wako kushika.
What do I mean? Yaani wale walioko chini wanakuvuta. Masanja, njoo tu huku ndugu yangu, maisha ni magumu sana, njoo tu tukae huku, Mungu yupo.
Njoo tukae wote.
Ipo siku na sisi Masanja tutawa, yaani wanakuvuta mkawe maskini, mkafe maskini kule, mkaanze kulalamika pamoja. Lakini unapopigiwa simu nyingi na watu wa juu, maanake they are trying to push you up.
Hapo.
Masanja, njoo huku, wewe ustahili kukaa huko.
Utaichukua milioni 10 huku.
Njoo huku, unajua wewe una akili sana. Unajua wewe bana hivi, yani wanajaribu kuvuta. Sasa ukiona zimeisha, zimepungua simu za kupigiwa simu za watu walio wanaokuzidi na zinazoongezeka.
Ni pagumu.
Hakuna kitu kigumu kama kutoka kule chini sana, kwa sababu kule chini kila mtu anajaribu kunyosha mkono avutwe.
Mkono ili avutwe juu.
Na nimekwambia mentor wangu alisema kama you have to learn how to go to the top because it's at the bottom is overcrowded. Kwanza ukienda kule Uswahilini watu wanapumua kwa shida. Tutumie tu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu sio kama wanapenda hewa nzuri, sio kama hawapendi hewa nzuri, sio kama hawapendi kula vizuri, sio kama hawapendi kuishi vizuri, no, lakini wanalazimika kuishi vile na au kuridhika na wale mazingira, lakini sio yale mazingira maisha ambayo wanayapenda.
Kuishi vile yale mazingira.
Yeah. Kwa hiyo you have to be very careful.
Very careful.
Ukiona simu za watu wa juu zimepungua na zimekuwa nyingi sana za watu, Masanja naomba basi 2000, Masanja naomba basi 1000, nirushie basi salio. Unajua rafiki yangu mmoja aliweza kusikiza hii video akaniambia, Magola, nimeachana na mpenzi wangu mmoja ambaye kila mara anipigia simu ananiambia nimtumie buku 1000 kwa ajili ya salio. Nimewaza kwa sababu nilipoanza kuwaza kwamba yani kila nikiamka asubuhi nakuta message yake, nirushie basi buku nijiunge.
Kauwekezaji kanaanza ni kale ni ka business kanakojitegemea.
Yeah. Kwa kuna at least kidogo nikamwambia kwamba hata kama you have a girlfriend, you have a boyfriend, kama hawezi kukushirikisha kuhusu mambo makubwa makubwa anayoyawaza yeye, maanake bado yule hajakupa nafasi kubwa sana kwenye maisha yake.
Maisha.
You have to, yani you have a hard work to do to make sure unamconvince aweze kukushirikisha mawazo yake makubwa sana.
Fanya wewe.
Na kama hakushirikisha hayo, maanake wewe amekuweka ni mtu wa nyongeza.
Sasa hapo kuna mahusiano ya watu leo utayafanya yavunjike. Utaweka kwenye hali ambayo itakuwa ni mahututi sana.
Hapana, ni kitendo cha kufanya tathmini. Kwa nini mpenzi wangu huwa hanishirikishi kuhusu mawazo yake yale makubwa sana? Kwa nini labda baba yangu huwa hanishirikishi mawazo yake yale makubwa sana? Maana yake kuna kachangamoto pale katikati.
Katikati kana kuwepo.
Baba yako anakuona una uwezo mdogo sana kukushirikisha makubwa, kwa hiyo anaona labda pengine muda wako bado, au mpenzi wako hakushirikisha hayo makubwa sana kwa sababu anaona akili yako wewe inawaza juu juu sana, so haujamconvince, yani hujafanya vitu vikubwa vya kuweza kufanya yule aweze kushikilia vitu vikubwa sana.
Bado. Tulia pia.
Yeah.
Kwa kweli Paul Magola, leo nimejifunza vitu. Ndio maana nilihitaji sana nikutafute ili tukutane face to face tuweze kuzungumza mambo mengi. Lakini mimi nina swali moja kwako. Kuna vijana sisi baadhi yetu wale mabaili. Wanakuniambia hata wale mabaili, hatua ambao walionayo kufanya ubaili ni hatua nzuri sana.
Kitu cha kwanza, pesa, money, mima, money, yani pesa. Pesa kwanza haihitaji ubaili. Kwa nini? Kwa sababu taratibu ya pesa, pesa ni mgeni kwa kila mwanadamu. Yani pesa ikija kwako ni mgeni.
Ni mgeni.
Haiwezi kuwa na wenyeji kwako pesa. No. Yani pesa ni mgeni. Mgeni manake anakuja na kuondoka. Yani anakuja na kuondoka. Watapita wageni na wageni wanaondoka.
Watakuja wengine tena.
Sasa wewe ukisema hii pesa hiyo ingia, sasa hivi sitaki kabisa kuitumia. Ukakunja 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 ukabana. Eti kwamba ili nikuseme pesa.
Mwisho wa siku unakuja
Dakika za mwisho utashangaa hapa ni mwanao anakuja anaugua, ili pesa inataka kuondoka, na ikitaka kuondoka itaondoka tu kwa sababu hamna namna.
anakuja
Yani it's just go.
au anakuja rafiki yako kabisa wa karibu, ni kipenzi.
Ina kipenzi wa karibu unatakiwa kununua mbuzi ama umpeleke mtoe out au umfanyie hivi na hivi.
Kwa nini? Kwa sababu so hautakiwi kujibana sana kwenye pesa. Badala yake unatakiwa kuongeza means ama techniques ama mipango mikakati ya kuzalisha pesa sana, ili inapoingia iingie nyingi, inapoondoka iondoke nyingi, lakini pia endelee kuingia nyingi, iondoke nyingi.
Kuzalisha.
Sababu ukitaka kuniamini sana ni kwamba ukipata leo milioni 10 ukasema naitunza naitunza, unaweza ukashangaa baada ya muda fulani labda mama yako akaugua sana, alafu ikaenda, au baba yako akaugua sana, baadaye ikaenda, au mkeo akaugua sana ikaenda, alafu itakapokwenda anapona.
Naitunza inaenda au kibaya zaidi Ikienda kuteketea kabisa yote.
Yaani ikishaisha anapona, manake umeishikilia mno. Lakini ushai kuona kwamba kuna watu they spend day night, alafu bado wanang'aa tu na maisha yao yanaendelea vizuri na nini na nini yanaendelea vizuri, kwa sababu taratibu ya pesa ni kwamba sio kuwa mbanizi sana ndio kufanikiwa, no, isipokuwa kuwa mtu wa kuongeza mianya ya kuingia pesa, ndipo unaweza ukafanikiwa.
Na kila kitu kinaendelea. Mbanizi kuingia pesa. Kuna umenikumbusha, kuna rafiki yangu mmoja
Ku make story simple, acha tu make story simple kwa sababu nataka niingie kwenye wewe kama wewe person.
sasa unataka ndio sawa.
Guys, pengine inawezekana umekuwa serious sana kwenye kubana sana pesa isitoke, yani mimi kwa sababu kwanza mimi nakula ugali dagaa, si mchicha, ni na nini, najitesa najitesa, utateseka bure, utakufa maskini na utalaaniwa na watu kwa sababu you don't help people, hausaidii watu. Ni kwa sababu pesa, na pesa pia sio ndugu yako na itaondoka tu na utaishi kwa shida. So usipende kuwa hivyo, badala yake ningeweza kusema kwamba ongeza mianya ya uzalishaji, lakini pia tumia pale inapohitajika. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Paul Magola, please now do so. Lakini kama umesikiliza vizuri kwa hapa, naomba ukaisikilize video inayosema niliyoongelea pale nyuma, inasema dalili za kufilisika au kuishiwa.
Sema dalili Dalili za kufilisika.
Nenda kaisikiliza vizuri ya video. If possible, try to listen to two twice or three times, you can get to understand me so well. Na kama huja subscribe, please do so. Hapa nataka niendelee na vitu personal. Nataka nikuulize maswali ambayo is too personal na nisingependa msikilizaji pia aweze kuisikiza.
Sawa kabisa.
Okay, if you have listened to me and you have a comment, please comment below. Lakini pia kama una swali, please andika swali lako hapo chini na mimi, na if you want to meet, maybe you have an idea ambayo hutaki watu kuweza kusikia, hutaki watu waweze kuelewa kwamba hasa hasa unataka kufanya nini, niandikie email kwenye magolapo@gmail.com. I love you so much and I love myself and God.